Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Ni nje ya uwanja wa Uhuru kama unavyoona, ikiwa mapema sana tumetinga hapa. Siko peke yangu kama kawa, niko na mwenzangu Clinton Epimac. Karibu kwa uchambuzi kidogo kuelekea mechi hii hapa ambayo leo inachezwa majira ya saa 10 za jioni. Simba Sports Club, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Huu utakuwa ni mchezo wake wa 9, Clinton Epimac, ndio?
Yes, kabisa.
Baada ya mwisho, mara ya mwisho amecheza na Namungo hapa hapa kwenye dimba la Azam Complex. Dimba la Uhuru. Japokuwa mashabiki wengi sana wa Simba wamekuwa wakijiuliza kwa nini Simba wanaupenda uwanja wa Uhuru na labda kwa nini sio Azam Complex. Mechi ni saa 10. Labda mashabiki wa Simba kidogo walikuwa wanatamani kuona mazingira mengine kutokana na uwanja wa Uhuru vile ambavyo ulivyo, lakini pia ni uwanja ambao mazingira kimpira unafaa kuchezwa, ndio maana Simba wameuchagua uwanja huu. Kwa hiyo leo wanakaribisha Kagera Sukari maarufu kama Wanankurukumbi kutoka kule Kagera kwenye mchezo wa NBC Premier League. Tukiangalia hivi sasa katika renki ile ya wale watatu ambao wako juu, Simba yupo kutokana pia na viporo, lakini pia mchezo ndio mchezo wa kurudisha ari au hamasa kwa mashabiki zao ambao mara nyingi tumeona wamekuwa wakilalamika. Sasa mchezo wa NBC Premier League leo wa kwanza, lakini pia tunaona kocha Benchikha akiwa leo ndio mchezo wake wa kwanza wa NBC Premier League, nikimaanisha ndio maana nasema mchezo wa kwanza. Kwa upande wako unaotazama utakuwa ni mchezo aina gani na mazingira vile unavyoona hapa nje ya uwanja wa Uhuru?
Yes, bila shaka Babu Ali, ni mchezo utakuwa ni mgumu kwa kila timu kwa sababu tofauti tofauti, kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza kabisa, kwa upande wa Simba Sports Club ni mchezo mgumu kwa sababu ni mchezo wa kwanza wa kocha Abdelhak Benchikha kuweza kuiongoza Simba Sports Club katika ligi kuu ya NBC na katika uwanja wa Uhuru. Benchikha hakuwahi kucheza au hakuwahi kufundisha kwenye uwanja wa Uhuru. Ndio itakuwa ni mara yake ya kwanza, tofauti na Benjamin Mkapa ambao huenda Benchikha kama sio kuwa na Simba alikuwa na timu nyingine na ashai kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa upande wake pitch itakuwa ni ngeni, lakini pia ndio mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo atajitahidi kuona namna gani ambavyo atakwenda kutengeneza mazingira ya kuweza kukusanya alama tatu ili kwenye CV ziwe kuwa nzuri zaidi. Tangu atue Simba Sports Club ameiongoza Simba kwenye michezo miwili ya kimataifa. Alianza na Jwaneng Galaxy akaweza kupata sare, lakini akaja na Wydad Casablanca akaweza kupoteza, lakini ni mchezo wake wa tatu. Kwa anajitahidi kuweza kutengeneza mazingira mazuri kuweza kutengeneza kwenye CV yake kwamba mchezo wake wa kwanza ligi kuu ya NBC na akaanza kuweza kuanza na matokeo mazuri. Kwa hiyo tusubiri kuona kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Lakini mashabiki wa Simba wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Simba huwa kwenye mechi za ligi inatumia katika uwanja wa Uhuru na si uwanja mwingine. Kwa kanuni za ligi kuu ya NBC, Simba na Yanga walikuwa wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa tangu uweze kustopishwa kwa ajili ya kuweza kufanyiwa marekebisho. Bodi ya ligi ilitoa option kwa timu kuweza kuchagua uwanja wa nyumbani. Kwa upande wa Young Africans walichagua uwanja wa Azam Complex. Kwa upande wa Simba Sports Club walichagua katika uwanja wa Uhuru. Ndio maana Simba Sports Club kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC watakwenda kucheza katika uwanja wa Uhuru mpaka mara baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kukamilika marekebisho au mpaka waweze kuhamishwa na bodi ya ligi kuweza kukubali. Tunafahamu katika kipindi cha katikati walikuwa wanaomba kuweza kujaribu waweze kuhamishwa, lakini kanuni ziliweza kuwakatalia Simba Sports Club kuweza kuhamisha uwanja kwa sababu tayari washakwisha kuchagua uwanja wa Uhuru kama uwanja wao wa nyumbani. Lakini mchezo utakuwa mgumu kwa upande wa Kagera Sugar kama ambavyo tunafahamu. Kagera wanacheza raundi ya 13, lakini Simba wanakwenda kucheza raundi ya 9. Ukitazama utofauti wa alama, Simba ambaye amecheza michezo michache yuko juu kuliko Kagera Sugar ambaye amecheza michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.